Mambo vipi? Mimi ni Mzee wa Mikito, MZK Info. Bwana, video hii ya matikiti, maana ndo jina ambalo linatamba sasa hivi town, limetoka. Kwanza, cha kwanza ambacho nimekiona ni video fulani hivi ambayo ni expensive sana, kwa maana ya kwamba director Ivan ametumia muda mrefu. Ukitazama video unaweza ukaona ina set tofauti tofauti na ina mandhari tofauti tofauti, ina mavazi tofauti tofauti. Lakini kuna vitu ambavyo nimeviona. Kwanza, ina faida kwa wafanyabiashara. Mojawapo ni ule ambaye supermarket yake ambayo imefanyika video. Yes, brand yake imetangazwa. Lakini pia kampuni kubwa kabisa ya juice Tanzania inafahamika ni Bakhresa Azam, zile juice za tropical na nini nazo zimepata brand display kubwa tu kwenye video hii. Kingine ambacho mimi nimekipenda, yes, kuna mambo mazuri ambayo mimi nimeyapenda. Imeonyesha maisha ya chini sana, mapenzi yanaweza kuwepo maisha ya chini, lakini pia mapenzi yanaweza kuwepo maisha ya juu, maisha ambayo ni ya kitajiri, maisha fulani hivi, lakini pia mnaweza mkapendana mkiwa na hali fulani hivi ya kawaida, ya kipato cha kawaida, lakini mapenzi yakawa makubwa na mazuri. Kingine ambacho nimekiona kizuri pia ni heshima ambayo amepewa Mr. Blue. Nimewahi kuizungumza hapo nyuma, lakini hapa sasa naomba nisisitize. Unafahamu Mapozi ni ngoma ambayo imetoka zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sasa imerejewa, lakini sasa hivi ilivyorudiwa, baadhi ya vipande ambavyo vilionekana kwenye video ya Mapozi ya Mr. Blue, Baisa, Mr. Baisa kipindi cha nyuma, navyo vimeonekana tena ndani yake. Hii ni heshima kubwa, lakini pia ni kuwaonyesha wale ambao mara nyingi vijana wa leo ambao wanafahamu mziki wa kizazi cha sasa hivi tu kwamba kulikuwa na vitu hivi navyo vilikuwa vizuri. Hivi unavyoviona vizuri vimezaliwa kutokana na hawa watu ambao walifanya juhudi hizi hapa. Hii ni heshima kubwa pia. Sasa basi, tunakuja kwenye kipengele ambacho mimi naona director Ivan ameleta ukakasi, na sikuona sababu ya yeye kufanya kitu kama hiki. Vipengele hivi ni viwili. Kile kipengele ambacho Diamond amelala kitandani akiwa anapakwa asali mgongoni, lakini pia the same apply kwenye video ya Mbosso. Amepotea kama unafahamu, pia naye huduma hii kaipata kitandani. Lakini pia ile chuchu ya maziwa ambayo Diamond amenyweshwa pale, au sio? Nayo pia imeonekana pia kwa Mbosso, imewahi kuonekana Mbosso kwenye video ya amepotea. Na kuonyesha video hapo, clip ya picha unaweza ukaangalia hapo. Sasa director Ivan lakini pia na Diamond, kwa sababu msanii ndio director namba 1 wa kazi. Hata director akikupa concept pia lile wazo la video unaweza ukafikiria namna ya kulifanya upya. Maana yake mtajadiliana, yeye haijakaa sawa, turekebishe hiki, tuweke hiki, tutoe hiki. Lakini hapa sasa kama naona kuna dosari hivi ambayo Boss Diamond mwenyewe hakuwahi kuiona, maana yake video ya amepotea kwa tafsiri hiyo, ama kama ameiona amefanya makusudi kwamba alipenda kile kipande ambacho kipo kwenye video ya Mbosso, akaona na mimi nikifanya hivi kwenye video yangu inaonyesha ni namna gani fulani unyama fulani wa mapenzi hivi, miezi hii ya Valentine itakuwa imekaa poa sana. Yote haya inawezekana pia, lakini pia director Ivan pia inawezekana pia alivutiwa na ile creativity, lakini pia ubunifu huu, unajua ubunifu huwa hauna mwisho, lakini pia hakuna kitu kipya duniani. Sasa unaweza ukacomment hapo chini niambie wewe umeonaje video hii ya Mapozi ulivyoiangalia kwa masaa haya tangu imetoka. Mimi naitwa Mzee wa Mikito wa MZK Info.